Familia ni mahali ambapo tunaweka mizizi. Unapompa mtoto msingi mzuri, anakuwa na uhuru wa kustawi katika maisha yake popote pale anapokwenda. Mwache ache kuoga siku 3, siku 4, siku 5, uone atafanyeje. Heshima yako isitegemee mtoto amekuwa mtu wa namna gani katika jamii. Nyumbani ni mahali ambapo tunaweka mizizi. Unapompa mtoto msingi mzuri, anakuwa na uhuru wa kustawi katika maisha yake popote pale anapokwenda. UKIMLEA mtoto kama mtumwa, unamnyima mzizi wa kustawi. UKIMLEA mtoto kama mtumwa, si muda mrefu wewe mzazi ndiye utakayekuwa mtumwa. UKIMLEA mtoto kama kwako na si kwa ajili ya kwake mwenyewe, huyu mtoto unamnyima uwezo wa kustawi. Sasa unaweza ukawa unajiuliza, je, ni kwa namna gani ninaweza nikamfanya mtoto awe huru asinilemee? Hicho ndicho kitu ambacho tunakwenda kujifunza. Karibu sana katika chaneli yetu ya FGA TV na mimi mkufunzi wako Maraki Bayaga. Je, ni kwa namna gani unaweza ukalea mtoto huru? Jambo la kwanza, chochea kila kitu ambacho mtoto anakifanya aone ni kwa ajili yake yeye mwenyewe, sio kwa ajili ya maisha yako. Mara nyingi sana huwa tuna waganda sana watoto. Mara nyingi huwa tunawafanya watoto waone kama vile wanaishi kwa ajili yetu. Kwa kufanya hivyo, tunawanyima uhuru wa wao kuweza kustawi. Sasa ili mtoto aweze kuona ya kwamba maisha yake, kitu unachomwambia afanye, chochote kitu unachomwelekeza ni kwa ajili yake, inapaswa ufanye hivi. Jambo la kwanza, hakikisha ya kwamba mtoto ana consequences zinamwangukia yeye kama yeye. Kwa mfano, unaweza ukawa unavutana na mtoto kila siku kuoga. Ni mtoto wa miaka 6, miaka 7, unavutana naye kuoga. Wewe unatamani aoge, unatamani awe msafi. Sasa yeye mtoto haoni kama ya kwamba anapaswa aoge kwa ajili yake yeye mwenyewe. Sasa ukianza kuvutana naye mara kwa mara, mtoto ataanza kuona ya kwamba kuoga ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yake. Sasa wakati mwingine ruhusu consequence au adhabu zianguke juu yake. Hiyo ni njia rahisi ambayo mtoto ataona kwamba hiki kitu ni kwa ajili yangu. Kwa mfano, mwache ache kuoga siku 3, siku 4, siku 5, uone atafanyeje. Mwache tu, ngozi yake kisha anza kuwasha, ataona kumbe kuna umuhimu wa kuoga. Kumbe kuna umuhimu wa kuoga. Mwache yale mashuka aliyochafua yeye mwenyewe ayafue yeye mwenyewe. Ukiruhusu hizo consequences zianguke juu yake, mtoto ataanza kuona ya kwamba okay, kumbe hiki kitu ninachokifanya ni kwa ajili yangu mwenyewe. Sasa mara nyingi sana huwa tunahakikisha tunawachochea. Kwa mfano, amefanya mtihani, amefaulu, unasema hey, umenifurahisha, umefanya vizuri mwanangu. Ukifanya hivyo mzazi, unamfanya mtoto aanze kuishi kwa kukufurahisha wewe. Akianza kuishi kwa kutaka kukufurahisha wewe, yule mtoto unamnyima uhuru wa yeye kuishi maisha yake. Sasa atakuwa akijua ya kwamba dunia ni ya saizi ya kwako tu. Akishaanza kuwa mtu mzima, ataona ya kwamba kila kitu ni lazima afanye kukufurahisha wewe, kukufurahisha wewe, kitu ambacho kinamnyima yeye uhuru wa kuweza kupaa. Badala yake ataanza kuwa tegemezi kwako. Kwa nini? Kwa sababu ulimfundisha aanze kuishi kwa kukufurahisha wewe peke yako. Jambo la pili, ruhusu kuridhika katika wewe mwenyewe. Maana yake ni kwamba hakikisha maisha yako hayategemei mtoto. Furaha yako haitegemei mtoto kufanikiwa au kufaulu. Hakikisha unaridhika katika wewe mwenyewe mambo unayoyafanya. Kuna muda ambao watu natamani sana watoto wafanye vitu ambavyo ni vya muhimu sana na sisi tupate heshima. Fanya jambo la malezi kama wajibu wako. Heshima yako isitegemee mtoto amekuwa mtu wa namna gani katika jamii. Ukifanya hivyo, kila kitu utakachokifanya kwa mtoto hakitategemea wewe, hakitategemea wewe unajionaje. Kwa usitumie mtoto kama kuinua self esteem yako. Usitumie mtoto kama sehemu ya kuridhika kihisia. Ukifanya hivyo kama wajibu wako, itamsaidia yule mtoto yeye kuishi katika yeye. Utamsaidia yeye mtoto kuishi ndoto zake na kwa yule mtu ambaye anataka awe. Jambo la tatu, jiambie ya kwamba huyo mtoto sio wa kwako na kulea ni utumishi.
Hii itakusaidia kuwa huru wewe mwenyewe na mtoto kuwa huru. Unaweza ukapata stress kwa sababu tu unamganda mtoto, unaona wewe ndio wewe, yani mimi mzazi hapa, mimi ndio mzazi, yani kila kitu mimi ndio mzazi. Sasa ile itakufanya upate stress kubwa sana katika malezi. Utashindwa kuwa na uhuru na mtoto wako, na mtoto atashindwa kuwa na uhuru. Ona malezi ni sehemu ya utumishi. Ukiona malezi ni sehemu ya utumishi, utaanza kulea kama kocha. Utaanza kulea kwa kutoa maelekezo, kuguide mtoto hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Hiyo itaondoa kifungo cha kihisia, na hiyo itaondoa ile parent ego. Parent ego inakufanya mzazi uweze kumkaba mtoto, umnyime uhuru wake wa kukua, mwisho aanze kuishi maisha mengine ambayo unataka. Kwa hiyo unataka mtoto awe huru, hakikisha ya kwamba wewe unalea kama wajibu wako. Kuna majira mengi sana ambayo huwa tunawakaba watoto sana, na wakati mwingine tukishawekeza kwa kiwango hicho tunatarajia malipo baadaye. Lakini ukilea kama wajibu wako, hautatarajia malipo yoyote, na mtoto atakapokuwa amefanikiwa atarudisha kwako malipo tu kama heshima, atafanya kama heshima kwa ile kazi uliyofanya. Lakini ukifanya kama ni sehemu ya uhai wako, ukaona kwamba mtoto huyu yani wa kwangu mimi, ndo mimi mzazi, yani mimi ndo kila kitu, ndo mimi, huyo mtoto unamnyima nafasi ya kukua, na wewe unashindwa kuwa huru na huyo mtoto. Mwisho unashikana naye kihisia, na mtoto anaumia, anapoteza uhuru wake. Hapo juu atakulemea. Ruhusu afanye mambo yeye mwenyewe, ruhusu athubutu katika kufanya vitu yeye mwenyewe. Unaporuhusu mtoto athubutu au ajaribu vitu yeye mwenyewe, moja, inapanua mtazamo wake kuhusu yeye mwenyewe. Jambo la pili, inamsaidia kujiamini. Jambo la tatu, inamsaidia kwamba kumbe anaweza akaishi hata wewe usipokuwepo. Kwa mwaminishe mtoto katika yeye mwenyewe ya kwamba anaweza akaishi pasipo wewe kuwepo. Anaweza akajaribu kufanya jambo moja, mbili, tatu hata pasipo wewe kumsimamia. Kwa mwaminishe, muonyeshe, aone uwezo katika yeye mwenyewe. Ngoja nikupe mfano huu. Usipofanya hiyo kazi, mtoto atakulemea hapo juu ukubwani. Atakuwa hawezi kuthubutu kwa chochote, atakuwa hawezi kujituma, atakuwa anakutegemea kwa kila kitu. Sasa ngoja nikupe mfano. Umeshawahi kuona baadhi ya watu ambao ni watu wazima, lakini bado kila kitu anamtegemea mzazi wake. Kila kitu anamtegemea mzazi wake, kila kitu anatamani kusikia kwa mzazi wake. Au ni wale wenza ambao unakuta kila kitu ngoja nimuulize mama, kila kitu ngoja kwanza nimuulize baba. Kwa nini? Hakujengewa mtazamo au fikra ya yeye mwenyewe kuweza kujisimamia. Na hii fikra unaijenga wapi? Unaijenga hapa chini kabisa utotoni, kwa kuanza kuruhusu yeye mwenyewe afanye vitu bila wewe kumsimamia. Kwa mwaminishe katika yeye mwenyewe, chochea yeye mwenyewe kuthubutu, chochea yeye mwenyewe kukosea. Akikosea hatakufa. Kwa mfano, akiwa na miaka karibu 3, mtoto ataanza initiative, ataanza kufanya vitu yeye mwenyewe, ataanza kubeba masahani, ataanza kushika hiki, ataanza kuharibu hiki. Ruhusu mtoto aanze kuthubutu katika vitu mbalimbali. Ukifanya hivyo, unakuza mtoto ambaye ni huru na hata kulemea atakapokuwa amefika wakati wa kuanza yeye kujitegemea. Ukifanya mambo hayo yote niliyokuambia, umekuza mtoto ambaye ni huru, si tegemezi kwako. Sijajua ni maeneo yapi ambayo wewe ulikuwa unamfunga mtoto au ulikuwa unamzuia mtoto au ni kitu gani umejifunza katika somo hili. Niandikie hapo chini nami nitafuatia kwenye komenti na kujifunza pamoja na wewe. Uwe na wakati mwema.